Kwenye eneo letu la Mlimba ambako ninyi nyote ni mashahidi, mnafahamu kulikuwa na maafa makubwa yalitokea kuanzia tarehe 31 usiku ambapo treni yetu ilipata changamoto kutokana na landslide iliyo udongo ulishuka ukafukia barabarani, hivyo treni ikashindwa kuendelea na safari na abiria takriban 544 waliokuwemo wakajikuta wamekosa uelekeo kwa sababu hawezi kurudi nyuma, hawezi kwenda mbele. Nitumie nafasi hii kwanza kuleta salamu za kiongozi wetu mkuu wa nchi, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amezidi kudhihirisha kuwapenda Watanzania. Mara baada ya kutokea hitilafu hiyo, mambo gani yamefanyika? Jambo la kwanza kabisa ni kazi ya uokoaji. Katika treni ile kulikuwa na watu wazima wenye afya zao, wengine wakaanza kutembea, lakini kulikuwa na wagonjwa. Rais alitoa helikopta ya kuweza kuokoa watu kwa sababu yeye anaamini na serikali yake inaamini maisha ya watu ndiyo kipaumbele cha kwanza. Tunamshukuru kwa sababu mpaka sasa hivi hata mgonjwa mmoja aliyekuwa amebaki pale hospitali tumeambia ameruhusiwa. Kwa hiyo watu wote wako salama na hakuna aliyepoteza maisha. Hii ni jambo jema sana kwa maafa makubwa kama haya, kuona kwamba ulinzi au uhai wa watu ulikuwa ni kipaumbele cha kwanza tangu ilipotokea pale Msagati. Sasa yako mambo ambayo yamejitokeza katika eneo hili. Moja, uharibifu mkubwa wa miundombinu karibu yote. Barabara zimeharibika vibaya na reli yetu imeharibika, mawasiliano yamekatika. Treni iliyoko Makambako haiwezi kuja huku Mlimba na treni iliyoko upande wa huku Ifakara kuelekea Makambako haiwezi kupita. Tumeshuhudia na mimi nimetembea kwa helikopta, nimeona maeneo yote hayo. Tunawaelekeza kwanza wenzetu wa TAZARA kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba miundombinu hiyo inarejeshwa, kwa sababu ndiyo maelekezo ya serikali na ndiyo maelekezo ambayo amenitoa Mheshimiwa Waziri wetu wa Uchukuzi Mheshimiwa Mbarawa. Na sisi kama serikali kwa maana ya wizara tutashikamana na nyie kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika haraka iwezekanavyo na usafiri uweze kuendelea, kwa sababu TAZARA kwetu ni roho ya uchumi wa taifa letu. Sio tu kusafirisha wananchi wa mikoa hii miwili wa kutoka hapa kwenda mpaka mkoa wa Njombe, lakini TAZARA inaunganisha kutoka Kapiri Mposhi Zambia mpaka Dar es Salaam kilomita 1860. Kwa tunao mpango wa muda mfupi wa kuhakikisha inapitika, lakini rais pia wa Tanzania na rais wa Zambia wanao mpango mkubwa zaidi ambapo zaidi ya trilioni 1 zitakwenda kuwekezwa kwenye reli hii ili iboreshwe, iongeze uwezo wa kusafirisha mzigo mkubwa zaidi, kuboresha vitendea kazi zaidi pamoja na vifaa vingine katika reli yetu. Kwa hiyo wenzetu wa TAZARA muendelee kujipanga vizuri kusimamia, na kwa sasa hivi lazima mjiandae namna ya kurejesha miundombinu hii kwa uharaka zaidi. Lakini pia wenzetu ofisi ya Waziri Mkuu tayari washaanza kutuma na timu kuja kuangalia zaidi nini kinahitajika pengine kwa wananchi wa eneo hili. Hii inadhihirisha nini? Inatoa tafsiri kwamba serikali tunaongea lugha moja. Yako maombi ya Mheshimiwa mbunge ambao umeyatoa pamoja na Mheshimiwa DC mlivyosisitiza, tumeyapokea na tunawaagiza wenzetu wa TAZARA fanyeni mchakato katika kipindi hiki ambacho treni haiwezi kupita hapa kwenda mpaka Makambako. Hiyo treni ya Mwakyembe iliyoombwa iendelee kugusa maisha ya watu, kubeba watu kutoka hapa Mlimba kuwaleta St. Francis kwenye hospitali yao hapa na kuwapeleka Dar es Salaam, kwa sababu miundo mingine imekatika. Lazima mlifanyie kazi na tuhakikishe kwamba tunawasaidia wananchi wetu, na haya ndio maelekezo yetu kama.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.